Planta Media.
Bwana, ukisikia neno zawadi sio mtu akufungushie vifurushi vingi au akutumie pesa katika simu yako. Bwana, kaka yetu wa taifa ameshindwa kuandika maneno mengi kama tulivyozoea, ameamua kutugea vitu kwa matendo. Bwana, Jumatatu ya Pasaka hii hapa tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Kitu kikubwa na kikali hiki hapa kinachokwenda kwa jina la The One kutoka kwa kaka yetu huyu Diamondplatnumz Chibudi Chibude, mdogo wake Afande Sele Simba. Bwana, CEO and founder wa WCB Classic Baby. Bwana, kwamba siku kama ya leo asubuhi na mapema mishare ya saa 3 asubuhi kabisa kabisa, kwamba watu wengi hata kuamka bado kutokana na uchovu wa jana, wapilika za hapa na pale na usiku kwenda katika matamasha mbalimbali kujumuika na wasanii katika show za hapa na pale. Basi kwamba king huyu wa muziki hapa Tanzania bwana ameamua kudondosha hiti hapa hii kama nilivyokuambia inayokwenda kwa jina la The One. Bwana, kutoka studio tusikilize maoni kwa mwanetu kidogo hivi.
Ebana, naweza nikasema kwamba Diamondplatnumz ameumiza kinomanoma kwenye video hii hapa ambayo kiufupi ina make headline sana, na kwenye mtandao wa YouTube imeshakuwa popular zaidi ya watu 38 hivi waishaiangalia. Kiukweli video ni kali sana, ukiangalia video ameweza kuishoot katika maeneo ambayo ni local zaidi, maeneo fulani hivi ambayo mtu yoyote anaweza akaiangalia. Unajua video nyingi za Diamondplatnumz zimekuwa zina matabaka kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakiangalia, kuna watu wengine wamekuwa wameshindwa kuziangalia kwa sababu ya vile ambavyo watu wamekuwa wamevaa na vitu kama hivi hapo. Lakini video fulani hivi imekuwa ina quality nzuri, video ambayo ina maazi ya Kiafrika, video kali, video nzuri, naweza nikaisifia zaidi kwa sababu kuna location baadhi ukiziangalia unaweza ukasema kabisa hapa ni Mbagala, hapa ni sehemu fulani, yani maeneo fulani hivi ambayo ni rahisi zaidi kwa mtu yoyote kuweza kuyaelewa. Na ukiangalia video vixen ambao wameweza kushiriki kwenye video hii hapa, wamevaa kistaarabu zaidi, wamevaa Kiafrika, kuna vitenge mule kati, unaona kabisa ni Diamond mwenyewe amependeza. Kuna suti fulani hivi kwenye kipande cha video ameweza kuonekana amevaa suti fulani hivi ya kizamani, yani ukiangalia unaona kabisa jamaa ameamua kuwa Mtanzania na ameonyesha wazi kwamba yeye ni a boy from Tandale. Ebana, video kali kinomanoma, na tunazidi kupiga story na mwanangu hapa kuhusiana na video hii hapa. Kiukweli mimi nitaongelea zaidi video ambayo ameweza kuitoa kwa sababu nimekubali kinomanoma, ina quality. Sijui una kitu kingine cha kusema kuhusiana na hii hapa video.
Kama inavyoonekana video ipo kiasili zaidi. Ukiangalia kuanzia uoto wake, kuna mimea ambayo imetumika sana, imeonekana katika sini nyingi, aina ya michikichi ambayo hii sana sana inapatikana Tanzania na mazingira ambayo yako ya jangwani, nazungumzia kama Nigeria na nchi kule za Kongo Kongo hivi. Basi kwamba hii video ukija kuangalia amekusanya mfumo wa matukio mengi sana ambayo ni ngoma kutoka pale WCB. Tukiangalia mazingira ya kwanza kuhusiana na mavazi ya kiasili na vitu vingine, hii nadhani Diamond tulishawahi kuona amefanya katika ngoma ya Mdogo Mdogo, nazungumzia Kitorondo. Mavazi kama haya alishawahi kuyatumia, na ukiangalia hii ngoma ina pande kama 4 hivi. Kuna pande ambayo Diamond anaonekana amekuwa kiheshima, na kuna pande nyingine zinaonekana kwamba Diamond akiperform katika masoko, yani nazungumzia mtaani hivi au uswahilini. Lakini vile vile ukiangalia sehemu nyingine ndo kama hizo za mazingira fulani, kama kuna maji ya kifall down hivi na vitu vingine. Lakini nikizungumzia hiyo katika sini ya maji kufall down, tunaona Mbosso pia alishawahi kuitumia katika Nadekezwa. Bwana alitisha na ilikuwa ni maeneo ya Arusha kule. Bwana pia ukiangalia katika hii page au sini ambayo inaonyesha kama yuko mtaani hivi, tunaona kabisa wale watu ni wa Tanzania, umeona, na yale majengo yanaonyesha kabisa ni dhahiri majengo ya Zanzibar, ambako majengo yake ndio yapo kama hivi kiasili fulani hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba location ya hii video ni Zanzibar?
Video hii haijashutiwa katika nchi moja. Hii video inaonyesha kabisa zaidi, ndio maana nikaanza kusema kwamba kuna mazingira ambayo nayaona kama ya Kinigeria, kuna mazingira nayaona ya Saudi, kuna mazingira nayaona ya hapa Tanzania upande wa kule visiwani.
So tunaweza tukasema kwamba mtu mzima Diamondplatnumz ameweza kucheza na mazingira ya Kiafrika zaidi.
Ya, unaambua unapokuwa creativity usibezi katika eneo moja, maana wengi huwa wanafeli katika hatua nzima ya kuandika script, huwa wanaandika location moja, wakimaanisha ya kwamba tumepanga video hiyo Tanzania basi. Lakini huu uzoefu nadhani kutokana na Diamond, kutokana ametembea nchi nyingi na nchi ambazo nimezitaja hapa Diamond ashai kufanyia kazi kabisa. Tukizungumzia Nigeria ameshafanya korabo na watu wengi. Tukizungumzia Saudi amekaa sana na familia yake ndipo ilipo kule. Tukizungumzia Tanzania pia alizunguka, na nilivyotaja Zanzibar kwamba tayari ameshawahi kwenda kule hata kwenye Wasafi Festival. Na pia nikisema mazingira ya Arusha katika yale maporomoko kwamba kijana wake ameshawahi kwenda na kufanya kazi. Unajua sio kisa mtu fulani amefanyia hapa basi na mimi nisifanye, inabidi uifanye ila katika mazingira tofauti. Umeona? Kwa hiyo kama alimuuliza Mbosso, hii si ni mdogo wangu labda nimeipenda, na mimi nataka nikaifanyie, nifanye hivi na hivi, mbona kitu ambacho kinawezekana kabisa. Lakini nilichopenda kwamba amebadilika, ameweka kabisa kwamba sehemu ya performance ameiweka, sehemu ya B-roll ameiweka, sehemu ya kufanya malavidavi kuhusiana na nyimbo pia ameiweka. Na kama unavyoona, kama kawaida yake Diamond huwa lazima atishe kwenye video. Amechangamka, anaonyesha ushirikiano yeye na kameramani, yani ni raha kabisa kumshuti. Na ukiangalia katika mtandao wa YouTube ngoma imeachiwa saa 3 mpaka sasa hivi saa 4, na maanisha interval yake ni lisali moja tu, lakini imeshaangaliwa na watu mpaka sasa hivi 52,000. Umeona? Ni wengi mno ndani ya lisali moja watu 52,000. Na ukiangalia pia kitu alichotumia Diamond, ndo tunazungumzia ile creativity sasa ya msanii. Hapo ndipo unapoanza kusema kwamba kuna kujua mziki na kujua kutumia muziki. Kuna muda unaujua mziki ila hautoweza kutoboa. Wapo wasanii wengi ambao wanaimba kuliko hata Diamond na wanatunga pia kuliko hata Diamond, ila kwa nini hawamfikii huyu kijana? Kwamba anajua kuutumia sasa ule mziki. Kwa kumaanisha hilo na kufafanulia kipengele kimoja hivi, ukiangalia verse ya kwanza ya hii nyimbo ameimba kwa Kiingereza tu peke yake, ila verse ya pili ameimba kwa lugha ya Kiswahili. Unafikiri kuna kitu gani hapo katikati ambacho kimejificha? Ni kwamba anataka hii kitu ifike internationally. Umeona, angeimba kwa Kiswahili tu, ina maana hata fans wake wale wa nje, unajua Diamond amepiga sana show nje. Sasa wale watu wake wa nje ambao wameenda kule wakamsikiliza, atakuwa kama anawatenga fulani, kwa sababu sio lugha yao rasmi, ila akaamua kutumia Kiingereza kama lugha ya dunia ambao kila nchi lazima kuna watu wengi ambao watakuwa wana understand Kiingereza, unajua. Sasa alichokifanya kwamba ameiweka kile Kiingereza katika verse ya kwanza kwa sababu anajua Watanzania tu watamsikiliza mpaka mwisho, na watapokuta verse ya pili basi watamsikiliza zaidi. Ila angeweka Kiswahili verse ya kwanza, ina maana watu wangejua labda nyimbo nzima ni ya Kiswahili, mtu angeisha katikati angekati ile video. Lakini kwamba amechukua taswira kama hizo, na hata ukiangalia comment za kwanza kwanza pale kwamba watu wengi kutoka Oman, Muscat, Ujerumani, kule Italy, yani watu wengi sana wamecomment kwa lugha ya nje kuonyesha kwamba wapo kule na wanapresenti uwepo wa kijana wetu hapa Tanzania. Umeona kwamba wanamsikiliza na wanamfuatilia. Bwana, hii kitu unaona ametumia akili nyingi sana, na wasichokijua watu wengi. Bwana, hii ngoma naona watu wengi mapovu mengi sana amewatoka, wakisema kwamba hii ngoma sio mpya. Anasemaje ngoma mpya? Hapana, kila kitu ni mpangilio. Unajua Diamond amepanga sasa hivi kuliteka soko la dunia, na alikaa kimya takriban miezi kama 7 hivi mpaka sasa hivi. Na tukumbuke ngoma yake ya, yani baada ya kutoa zile albamu zake, ngoma ambazo amezifanyia video pale ni African Beauty ndio ya mwisho.
Umeona? Sasa akakaa kimya, na ukimya wake aliweka wazi kwamba yuko zaidi za zaidi kukuza brand yake na lebo yake. Na sasa hivi unajua WCB ndo lebo ya pili Afrika nzima, ukiachana na lebo ya Don Jazzy ile ndo inafuata lebo ya WCB. Tunaona kina vijana wake wakina Rayvanny, Harmonize, Mbosso, Lavalava wanavyowakilisha kule pande za nje ya nchi na mipaka ya Tanzania. Basi alikuwa katika kukuza vitu vingi, tunaona alifungua Wasafi TV, Wasafi Radio na tamasha lile alikuwa anazunguka la Wasafi Festival 2018. Kwa hiyo alikuwa busy, sio kwamba alikuwa amekaa akirelax, lakini sasa hivi baada ya show zake za nje na kurudi hapa Tanzania siku ya tarehe 16 aliandika back to mama's land. Unajua katika nani yake, yani kwamba amerudi katika nchi yake sasa ya Tanzania, nchi yake mama, na ana start ku drop the hits katika dunia nzima, yani umeona. Na katika kitu hiko huwezi ukatoa kitu ambacho watu hawajawahi kukisikia kurupu, umeona. Ili kuweka watu active sasa na kuweka watu attention, akaamua kuachia kitu hiki hapa kwanza, alafu ndo azidi kuachia madini zaidi ambayo ni makubwa na makali. Hiki kitu kinasaidia nini? Kwamba Diamond alikuwa kimya na watu walikuwa kama hawafuatilii. Na ukija kuangalia jamani, ana akili sana. Kuna ngoma ambayo ilikuwa na trend sana, viclip vya YouTube akiimba do chido do chido, watu wengi ndio walijua atatoa hiyo ngoma, lakini jamaa hakuachia hiyo ngoma, umeona. Kwa hiyo jamaa ni mtu fulani ambaye ana akili sana. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vikali sana ambavyo havijasikika vinakuja, ila kwa sasa anaamsha kwanza hisia za mashabiki wake. Na ukitaka kuamini hilo, watu walivyomisi, angalia tu viewers na makadirio ya leo mpaka ikitimia masaa 24, basi kwamba milioni 1 itakuwa imeshatimia. Hapo kumbuka kwamba kuna watu wengi sana hawajatia support zao bado, post Insta wapi wapi, hata yeye mwenyewe bado hajapost hata Insta, ameachia tu YouTube afu ametulia. Na unaona watu jinsi gani wanavyowatch na wanavyomfuatilia, ila akishaanza kuipromote na vitu vingine masaa 24, mzee mwenzangu nakwambia tutarudi hapa hapa mezani na kuwekea watu uhakika sasa kwamba je, milioni 1 viewers imetimia kweli au la. Bwana, labda kama una cha kuongezea.
Bana, umeongea maneno mengi sana na hatupendi kumchosha mtazamaji wetu kwa sababu vitu ulivyoviongea ni fact kabisa. Lakini kikubwa tu cha kumalizia ni kwamba Diamondplatnumz, Alikiba, pia msanii ambaye alikuwa anaumwa koo ambaye amerudi, anafanya vizuri pia. Wamekuwa wakifanya kitu kimoja hivi ambacho nimekiona ni kwamba sasa hizi wanatoa nyimbo ambazo title yake inakuwa ni ya Kiingereza. Tuliona You Are The Best ya Ommy Dimpoz ambayo aliweza kuiachia, pia wakaja akaachia ngoma nyingine ambayo imesimama kama Rockstar. Umeona Diamond pia na yeye tumeona nyimbo yake inaitwa The One. Kwa hiyo ni jamaa fulani hivi ambao sasa hizi wanaangalia mziki uende international kabisa na ni kitu kimoja kizuri sana. Tukuache uweze na wewe kutoa komenti yako hapo chini kwenye section ya komenti ili kutuambia kulingana na video ambayo umeweza kuiona, mazingira ya picha ambayo tumeweza kusogezea hapa imekaaje kwa upande wako. As a Planta Media, tukukumbushe tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ufanye hivyo, pia usisahau kutani on notification. Na wale ambao wana biashara na wanataka kutangaza na sisi, kuna namba za simu hapo ambazo zinaonekana, au unaniambiaje?
Yes, kwamba fanya brand yako ikue kwa kutangaza na Planta Media kwa gharama nafuu sana.